Mambo vipi? Karibu katika channel ya FEABOY, na video hii ni video ambayo itakusaidia wewe kuweza kutengeneza pesa kupitia simu yako ya mkononi, na ni njia rahisi kabisa ya kuweza kujiunga. Kwa hiyo katika hatua hii ya kwanza nitakuonyesha namna ya kuweza kujisajili. Sehemu hii ya kwanza utaingiza namba zako za simu, baada ya hapo uta create password, then utazirudia password zako. Invitation code inakuja automatic. Baada ya hapo utabonyeza kwenye OTP. Kwa mfano labda utaingiza namba zako za simu hapa, utaingiza namba zako labda 0627696523. Baada ya kuweka namba zako utakuja utaweka password zako hapa, labda tusei utaandika password zako, utaziconfirm tena password zako hapa. Baada ya kuziconfirm, invitation code hapa itakuja automatic. Baada ya hapo utabonyeza tu hili neno hapa. Ukibonyeza hili neno OTP zitakuja zitaonekana hapa. Baada ya hapo utabonyeza neno login, utakuwa umekamilisha usajili katika platform hii ya leo. Na kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii ya FEABOY, tafadhali bonyeza neno subscribe, like video hii na share video hii. Mimi tayari nina account, kwa hiyo mimi nitakwenda ku login, then nitakuonyesha jinsi gani website hii inavyofanya kazi na jinsi ya kuweza kutengeneza pesa kupitia platform hii. Ukijiunga tu basi utaweza kupewa bonus ya shilingi 1000. Utaweza kupewa bonus ya shilingi 1000 baada ya kujiunga. Na baada ya kujiunga utapewa bonus ya shilingi 1000, then utaangalia hizi VIP hapa, kama unavyoona VIP 1 hapo utarecharge 5000 kila siku unapata 1000. VIP 2 utarecharge 10,000 kila siku unapata 2000, na VIP 3 utarecharge shilingi 30,000, utakuwa unapata 6,000 kila siku kama unavyoona hapo. VIP zipo nyingi hapo, kwa hiyo utajichagulia VIP yako mwenyewe ambayo unaitaka. Na baada ya kuchagua VIP yako unayotaka, basi moja kwa moja utakuja katika sehemu hii ya recharge, utabonyeza hapo kwenye neno recharge, balance yako utaweza kuiona hapo. Kwa sasa utachagua mwenyewe unataka kurecharge kiasi gani, kama ni 5000, 10,000, 30,000 au kiasi chochote ambacho unahitaji kurecharge, utagusa hapo. Na baada ya hapo sasa utakuja katika recharge, utabonyeza neno recharge nao utaweza kuona please wait. Baada ya hapo utaweza kuchagua sasa njia ambayo unataka kuitumia kuweza kurecharge. Please fill in your payment method and the actual payment account you'll use to make the payment. Hapa utachagua njia ambayo unataka kufanya malipo yako, kwa mfano M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money au Halotel. Kwa mfano sasa ukachagua labda Tigo Pesa. Hapo utaingiza namba yako ya Tigo Pesa ambayo unataka kufanyia recharge, kwa mfano labda 067253 067253 labda 9284. Alafu baada ya hapo sasa utabonyeza hii neno confirm. Ukishabonyeza neno confirm utaweza kupata account hii hapa. Step 1, copy the account and confirm the amount transfer to this account. Hapa unachotakiwa kufanya ni kuicopy hii namba. Utaibonyeza hii neno hapa, utaicopy hii namba, then utaenda utatuma kiasi chako cha 10,000 katika namba hizi. Utatuma kiasi chako cha 10,000 katika hii namba utakayopewa hapo. Baada ya kutuma hapo, manake unakuwa unafanya recharge, utabonyeza next step. Next step utaingiza amount paid. Utakuja utaweka amount, refresh the payment status after the transfer has been made. Baada ya kutuma kule sasa umeshatuma pesa, utarudi katika platform hii, utabonyeza hapo next step, then utakuja kuingiza amount ambayo umelipia hapa. Utaweka amount yako, kama uliweka 10,000 utakuja utaweka hapa, kama ulilipa shingapi utakuja utaweka hapa, then ukisha refresh hapa utaweza kuambiwa payment received, au kama payment haijawa received. Kama hivi mimi sijalipia ndio maana unaona payment not received. Kwa ukishalipia utaweza kuona payment received hapo. Okay. Na kama hivi inavyoonekana hapa, copy M-Pesa, utachukua hii namba ya M-Pesa, hakikisha jina inakuja Hadija Ali Sume, na baada ya hapo sasa utaingiza amount yako uliolipia hapo, then utakuja utaweka neno submit, au kama ukiona hivyo basi ile message ambayo umepata kutoka Tigo Pesa utakuja ile message utaipaste sehemu hii, utaicopy kama ilivyo, utakuja utaipaste hapa, then utakuja utasubmit. Utakuwa umekamilisha kufanya recharge katika platform yetu hii ya leo. Sasa baada ya kukamilisha kufanya recharge, basi utakuja katika sehemu hii ya investment, utakuja kuona total investment. Okay, free.
VIP yako utaweza kuiona hapa. Okay. Kwa hiyo baada ya kuja sasa katika sehemu hii hapa utaweza kuona investment yako ambayo umeweza kufanya. Kwa mfano mimi nimeinvest katika VIP 1 kama jinsi unavyoona hapa. Kwa hiyo hii utakuja kupata income yako baada ya masaa 24. Utakuja katika sehemu hii ya share hapa, utaweza kupata hii today free quota has been used up. Are you sure you want to play once to speed up? No. Okay, kwa hiyo utakapojiunga tu utabonyeza hapo, na baada ya hapo sasa utakuja katika sehemu ya withdraw, utakuja katika sehemu ya withdraw au utakuja katika bonus check-in, login successful, price shilingi 100. Unaweza kupata kila siku unapo login, utabonyeza katika sehemu ya bonus check-in uweze kupata bonus zako, lakini pia kuna chest au treasure chest. Hii pia unaweza ukaiangalia ukapata chochote. Kisha katika sehemu hii ya account hapa utaweza kuona sehemu hii ya withdraw, utabonyeza katika sehemu hii ya withdraw ili uweze kufanya withdraw yako. Hapo utachagua withdraw method yako ambayo unataka kuifanyia withdraw. Mimi nitachagua hii withdraw ya Airtel Money. Baada ya kuchagua withdraw ya Airtel Money, nitaingiza username au jina lilopo kwenye card holder. Nitaandika majina yangu hapo. Nitaandika majina yangu namna hiyo. Hapa niza namba ambayo naenda kuifanyia withdraw. Na baada ya hapo nitaisave namna hii. Nitaisave namba yangu. Nikishaisave sasa nitakuja katika sehemu hii ya withdraw. Sasa utaweza kuona total amount to withdraw. Nitaweka amount yangu hapa ambayo nataka ku withdraw. Nitaweka hapo amount ambayo nahitaji ku withdraw. Account ni hiyo hapo. Kiasi cha chini cha kutoa ni shilingi 4,000. Hapa nitabonyeza neno withdraw na withdraw are subjected to tax deduction 10% withdraw tax. The actual withdraw amount is here. Okay. Salama ise. Na muda wa kufanya withdraw kama jinsi unavyoona hapa, muda wa kufanya withdraw unaanza saa 4 kamili, saa 4 kamili mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo sasa hivi ni saa 3 dakika 55, tutasubiri baada ya dakika 5 tutakuja kufanya withdraw yetu. Kwa hiyo hii stage ya withdraw nitairuka kwanza mpaka itakapotimia saa 4 kamili. Sasa nitarudi katika hii ya share, tayari nimeshakuonyesha namna ya kuweza kuzungusha gurudumu hilo. Sasa nitakuja katika sehemu hii ya share. Sehemu hii hapa ni sehemu ambapo utaweza kuona team size, utaweza kuona promotional income, lakini pia utaweza kupata invitation code zako hapa pamoja na invitation link hapa. Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza hii neno copy, utaicopy hii link yako ili kushare na marafiki wako. Na katika level 1 utapata 10% ya faida, level 2 utapata 1% na level 3 pia utapata 1%. Kwa copy link yako, share na wengine, na mimi nimekuwekea link katika description ya video hii ili uweze kujiunga. Okay. Sasa muda wetu wa saa 4 kamili tayari umeshaweza kufika. Kwa hiyo tutakwenda kuweka amount yetu ya withdraw ni 31,100 kama unavyoona hapo, na tutaweza kupokea shilingi 27,990, wanakata 10% ya kile unachoenda kutoa. Kwa hiyo hapa mimi nitabonyeza yes. Kwa kama unavyoona hapa wameandika kilugha gani, aplikasi Tenaga Dikirim. No. Nitabonyeza okay, maana yake balance tayari imeshaweza ku withdraw, tayari imeshaweza kwenda. Utaweza kuangalia kwenye withdraw history, utaweza kuona amount pale ambayo umeweza ku withdraw, na withdraw yetu itakapofika tutaenda kuiangalia. Tutaangalia hapa kwenye withdraw rate ili tuweze kuona amount ya withdraw. Kama unavyoona hii 31,100 hapa imeandikwa withdraw waiting, withdraw status inasoma wait.
Pale itakapokuwa weza kuiona na naweza kushare katika magroup. Wewe jiunge na grupu letu la WhatsApp, link ipo katika description ya video hii. Lakini pia hii ni platform mpya kabisa ambayo imeweza kuanza leo, kwa hiyo unaweza ukajiunga ili tuweze kwenda pamoja. Karibu na asante.